Wanaagiza furnitures, viti vya kukalia, hivi vyote vimetoka China. Wakati vijana wanachohitaji uwafundishe ufundi, uwape mashine, uzuie vile vitu vinavyotoka nje, uambie kila Mtanzania utanunua kitu chako hapa ndani, utengeneze hicho kitu, vijana wapate ajira. Tunaagiza mablanketi wakati tunalima pamba. Hiyo ajira utaitengenezaje? Mwisho wa siku watakwambia ajira ni betting, wakati wao wanaishi maisha mazuri. Bwana Makalla, kama betting ni kazi nzuri, nenda ufanye wewe na mke wako. Vijana wa Kitanzania wanahitaji ajira. Tumeelewana vizuri? Vijana wa Kitanzania wanahitaji ajira ambayo ni pensionable, ambayo akiugua atakuwa na insurance, na sisi Chadema tuna uwezo wa kutengeneza hizo ajira. Tutahakikisha migodi iliyochukuliwa na Waarabu na Wachina imerudi kwenye mikono ya Watanzania waiendeshe wao. Tutahakikisha nchi hii haigeuzwi kuwa mali ya Wachina. Wachina wamejaa Kariakoo, wanauza hadi leso. Ukienda humu vijijini, Wachina wamejaa, wanakata hadi miti. Vijana wa Kitanzania hawawezi kukata miti. Wanatengeneza nguzo za umeme, hamwezi kutengeneza nguzo. Vijana wa Kitanzania hawana ajira. Walimu wana mishahara midogo, wanafanya betting. Sisi tutaongeza mishahara, mwalimu hatakuwa na shida ya kufanya betting. Hadi askari zetu wao wanafanya betting wakiwa kazini. Wanasema mkeka umetiki. Uongo kweli? Kwa ndugu zangu vijana, msipotoshwe. Hakuna mtu anayesema kwamba betting si nini. Tunachosema ni kwamba tunahitaji kuwatengenezeni ajira, na uwezo tunao na rasilimali tunazo. Haiwezekani nchi ya kwanza kwa kuwa na mbuga kubwa kuliko zote duniani, nchi ya kwanza kwa kuwa na ziwa pana kuliko yote Afrika la pili duniani, nchi ya kwanza kwa kuwa na ziwa lenye kina kirefu kuliko yote Afrika la pili duniani, nchi yenye nickel na cobalt.